Ya, mimi ni Brother Victor Lazaro na leo nataka tujifunze jambo dogo. Nataka tujifunze jambo dogo. Nataka tujifunze swala la urafiki dhidi ya utatuzi. Urafiki dhidi ya utatuzi. Kwenye Biblia kuna watu wawili ninawapenda walikuwa marafiki sana. Na huyu alikuwa Daudi na mtoto wa Sauli. Walikuwa marafiki sana. Na tunaona kwenye Ukristo tunatakiwa kupenda pasipo kujali tunapata nini. Ndio. Japokuwa ulimwengu kwa zama hizi umebadilika sana. Ulimwengu zama hizi umebadilisha mambo hasa katika eneo la uchumi. Umebadilisha mambo. Zama za leo urafiki ni kati ya mwenye kiwanda na anayelima pamba. Urafiki ni kati ya mwenye gari na anayeuza tairi. Urafiki ni kati ya mpiga kura na anayetaka nafasi ya uongozi. Zama hizi urafiki ni ninapata nini na ninatoa nini. Hivyo ndivyo ambavyo mfumo wa urafiki umetengenezwa. Okay. Ninataka nikushauri ya kwamba sisi tunatakiwa tupende pasipo kuangalia tunapata nini. Lazima umpende mtu pasipo, kwa sababu Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, na tunajua kabisa kwamba Yesu aliacha enzi na heshima kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamepotea, watu ambao walikuwa hawajui namna ya utendaji. Hivyo basi, kama Yesu alitupenda pasipo sababu, na sisi kupenda inatakiwa tupende pasipo sababu. Licha ya kwamba mambo yamebadilika, unaweza ukaona sasa hivi watu ambao mtu mwenye shida ni rafiki na mwenye shida, na mwenye uwezo ni rafiki na mwenye uwezo, kwa sababu hali fulani inaweza ikawaweka pamoja. Na Waswahili wanasema ya kwamba rafiki wa kweli ni yule ambaye anayekuvumilia wakati wa shida. Lakini leo nataka nikuambie kitu kimoja ya kwamba ni muhimu sana kuwa na rafiki ambaye sio tu anaweza akakaa na wewe wakati wa shida, lakini anaweza kuwa sababu ya kuleta majibu katika maswali mengi ulionayo. Siamini ya kwamba unaweza ukakataa urafiki na mtu ambaye anaweza kukupa utatuzi katika maisha yako. Hivyo basi, angalia ni nani ambaye upo naye. Ndio, anaweza kuvumilia wakati wa shida, lakini pia anao uwezo wa kusaidia kuleta utatuzi katika maswali na matatizo unayoyapitia. Sio jambo la busara kukataa urafiki au kutokumpenda mtu kwa sababu hawezi kuvumilia yale unayoyapitia. Kwa sababu unayoyapitia sio permanent, unatamani yawe solved, na kama unatamani yapatiwe majibu, basi unamhitaji mtu ambaye anaweza kukufaa pia kukuletea majibu. Hivyo mtu wa Mungu, ninakufundisha au ninakukumbusha ya kwamba ni muhimu sana tuwe na marafiki ambao wanaweza kuvumilia mapito tulionayo, lakini pia wanaweza wakawa sababu ya kuleta majibu katika maswali tulionayo. Usiishie kuwa na rafiki tu wale ambao hawawezi kupa majibu. Kama ndivyo, angalia unakaa na nani. Kama ndivyo, angalia ni nani ambaye anakusikiliza na ni nani unampa muda wako kusikiliza, kwa sababu hawa watu wana mchango mkubwa sana katika maisha yako. Mambo yamebadilika, sio kama zamani. Mambo yamebadilika, sio kama zamani, lakini sisi tunatakiwa tupende kwa namna ya Kristo, kwa namna ya kimungu. Lakini pia usisahau ya kwamba unahitaji watu ambao wataleta majibu katika maisha yako au katika yale unayoyapitia. Ni la msingi sana, ni la msingi sana. Enenda kwa akili, enenda kwa roho na kwa akili pia. Nakumbusha, enenda kwa roho lakini pia kwa akili pia. Ni jambo la msingi. Marafiki wa namna hiyo wanaweza kukusaidia wakati fulani, mahali fulani. Ukiangalia mtoto wa Sauli alimsaidia Daudi wakati ambapo Sauli alitaka kumuua Daudi. Mtoto alimwambia Daudi ni nini ambacho baba alikuwa amepanga. Kwa hiyo unahitaji rafiki ambaye ni wa kimungu, rafiki ambaye anaweza kuvumilia shida, lakini pia rafiki ambaye anaweza kuleta majibu katika maisha yako. That is what you need. Mimi ni Brother Victor Lazaro. Unaweza kuwasiliana kwa namba za simu 0623 80 21 64. Pia unaweza kunipata Instagram, Facebook na YouTube. Hadi wakati mwingine. This is a Living Voice.